Madhabahu zote hizi mbili zinanena. Madhabahu ya nuru ananena Mungu Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Na madhabahu ya giza anayenena ni Shetani na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Napoongelea madhabahu tunaongelea vitu vitano. Cha kwanza tunaongelea Mungu wa madhabahu hiyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kujua kwenye madhabahu, Mungu wa madhabahu. Madhabahu yetu, madhabahu ya nuru ni Jehova, ndio Mungu wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata ni kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu kwenye kanisa letu wanakuwa wainjilisti, wachungaji, maaskofu, hao ni makuhani wa madhabahu. Waganga wa kienyeji, wachawi, hawa ni makuhani wa madhabahu za giza. Wanawakilisha ufalme wa giza. We are the ambassador of God representing the kingdom of God. Sisi ni mabalozi wa ufalme wa Mungu. Tunawakilisha ufalme wa nani? Wa Mungu. Kuhani yeyote ni balozi, anauwakilisha ufalme wa Mungu. Madhabahu kama nilivyokuambia, sauti ya Mungu inasikika. Mungu anasema madhabahu. Madhabahu ni daraja, lakini madhabahu ni sehemu ya kutoa kafara, ni sehemu ya kutoa sadaka, ni sehemu unapotaka uvushwe, ni sehemu ya kuweka kiapo na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahuni ni mahali pa kuheshimu. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu zingine za wachawi, huko tangia mwanzo kule unaambiwa bwana, hapa vua nguo zote, vua viatu vyote, tembea. Unaambiwa huku yuko chief, yuko chief, unatakiwa uingie kwa adabu zote. Na ukifika pale mashetani ya utambuzi yanaanza kukuelezea, ha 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 ha, wewe kwenu ni watatu kuzaliwa ninyi. Madhabahu ya kishetani inaona kwa sababu ya kafara na nguvu zinazotolewa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ili madhabahu yetu iwe na nguvu, lazima sadaka zitolewe. Sadaka ziko za aina nyingi. Kuna sadaka ya maombi, unajitoa kwa Bwana, unafanya maombi, naombea kanisa la Bwana, ile ni sadaka, unasimama kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka si fedha tu, bali maombi. Unaombea watumishi wa Mungu. Madhabahu unaitanguliza mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu inapopata waombaji, watu wanapokuwa wanaomba au ni walinzi ama ni nguzo, madhabahu lazima iwe na nguvu. Haleluya. Na napitia kwa haraka haraka kwa ule mtu ambaye hajakuwepo siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwenye madhabahu vitu vitano vinazoweza kupatikana: Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, kafara ya madhabahu ama sadaka ya madhabahu, na washirika wa ile madhabahu. Amen. Ehe, washirika wa ile madhabahu. Madhabahu yoyote inakuwa ina washirika. Cha mwisho ni moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Madhabahu ili iwe na nguvu inategemea na moto ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwambia kila madhabahu ina ishara yake. Ishara ya madhabahu ya Mungu Jehova ni moto. Na leo nitakuonyesha Mungu alijitambulisha kama moto. Madhabahu za waganga na za wachawi na zenyewe zina ishara zake. Ndio maana unaweza ukakuta kule mara kuna fuvu, kuna mikuki, kuna majumba jumba ya konokono yametundikwa juu. Hizo na wenyewe ni ishara zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu yetu sisi ishara yake ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikakupa andiko la kwanza. Kabla sijakupa andiko la kwanza, katika hizi madhabahu mbili nikuonyeshe alama ya moto ya Mungu kwenye Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 29.
Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 29. Waebrania, msomaji kama uko tayari naomba tusome.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 29, neno la Mungu linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Amen. Amen. Unaona? Kwa hiyo Mungu wa madhabahu mwenyewe ni moto ulao. Kumbe kama madhabahu hii Mungu wetu ni moto ulao, madhabahu hii inajitambulisha kwa moto. Mungu atajitambulisha kwa alama yake ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome tena kwenye kitabu cha Isaya sura ya 30 na ule mstari wa 27. Isaya sura ile ya 30. Isaya sura ile ya 30 na ule mstari wa 27. Karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana,
Tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana. Ehe.
linawaka kwa hasira yake,
Linawaka kwa hasira yake,
kwa moshi mwingi sana
kwa moshi mwingi sana unaopaa juu.
unaopaa juu. Midomo yake imejaa ghadhabu,
Midomo yake imejaa ghadhabu
na ulimi wake ni moto ulao.
na ulimi wake ni moto ulao. Kumbe Bwana jina lake tu, yani linatoka moshi. Yani jina la Bwana ukitaja tu Jehova, moto, yani ni vurugu. Sasa ulimi wake ni moto ulao. Kumbe sasa unapoomba ukitumia neno la Bwana, ni Bwana mwenyewe umetamka neno la Bwana, kwa hiyo unatoka moto ulao. Mashetani wanafanyaje? Wanashambuliwa na ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kinywa cha Bwana, ulimi wa Bwana ni moto ulao. Mungu mwenyewe ulimi wake tu akisema ni moto ulao. Haleluya. Hebu soma tena hapo mbele, nenda mstari wa 30.
Mstari wa 30,
Hapa hapo Isaya sura ya 30 na ule mstari wa 30.
naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake
Naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu.
ya utukufu, naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo,
Ehe. Naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo,
na ghadhabu ya hasira yake,
na ghadhabu ya hasira yake,
na mwako wa moto ulao,
na mwako wa moto ulao,
pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu.
pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukishindwa kuomba umepungukiwa silaha. Ukishindwa kuomba umepungukiwa nini? Umepungukiwa silaha. Yaani Bwana atafanya tufani, vurugu nyingi, vurugu nyingi. Hebu turudie tena hapo, kama tunaweza kusoma watu wote, twende pamoja. 1, 2, 3, twende. Naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu. Kwanza ni sauti ya utukufu, yaani sauti ya sifa, yaani sauti ya kitisho. Mungu Bwana akisikizisha sauti, yaani wewe mwenyewe useme ni nani huyo? Kuna nini? Hiyo ni sauti ya utukufu wa Mungu. Haleluya, endelea.
Naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo.
Naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo. Yaani lazima waonyeshe watu mkono wake. Na mkono wa Mungu, wengi tumezoea kusoma lile andiko, mkono wa Bwana si mfupi. Kwa hiyo Bwana atawaonyesha jinsi mkono wake unavyoshuka. Na leo Bwana atawaonyesha maadui jinsi mkono wake unavyoshuka.
Amen.
Kumbe Mungu anapenda kujidai. Yaani Mungu anapenda aonekane kuliko miungu yote. Haleluya. Mungu ataonyesha, yaani Mungu ataonyesha mkono wake unavyoshuka. Na leo mkono wa Mungu utashuka kwenye madhabahu iliyokushikilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Endelea. Tunaendelea.
Na ghadhabu ya hasira yake.
Na ghadhabu ya hasira yake. Umeona? Kumbe Mungu ataonyesha hasira yake. Hasira ya Bwana ukisoma kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 48 wa 45, Bwana akatuma malaika wenye hasira na ghadhabu na uchungu, akawaachilia malaika wenye hasira kali, akawatuma. Hiyo ni hasira ya Bwana. Kumbe Bwana akiwaka hasira anatuma malaika, wanatembea kule ulikofungwa, wanatembea kule aliyekuloga, wanaenda kufanya fujo malaika. Na leo watatembea kwa hasira ya Bwana, watakwenda hao malaika ambao ni watumishi wetu, utakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni wakati wa kumwambia Bwana, fanya vurugu yako. Umesema ukifanya hasira utatuma malaika wako. Tuma malaika pale ambako sipajui nilikofungwa, pale ambapo bibi alifanya agano silijui ili agano limefanywa wapi. Haleluya. Bwana anataka aonyeshe. Haleluya. Tunaendelea.
Na mwako wa moto ulao
Na mwako wa moto ulao.
pamoja na dhoruba
Pamoja na dhoruba. Yaani kutakuwa kuna mwako wa moto ulao, lakini tu sio mwako bali na nini? Dhoruba. Maana yake huu moto unaenda kama mawimbi ya bahari. Yaani ndivyo unavyoenda. Dhoruba kama unavyoona dhoruba, maji yakichafuka, yaani kila kona namna hiyo. Haleluya. Dhoruba ya moto. Leo hii ukiliachia neno la Bwana, leo tukisema tuma moto, na tuma dhoruba ya moto. Bwana ulisema unatuma ghadhabu yako na dhoruba ya moto, na achilia mpaka pale ambako nimefungwa. Mimi ninakwenda kutoka. Magonjwa ya familia na yakataa. Hii laana ya familia naikataa. Hii madhabahu inayotuletea magonjwa nakataa. Madhabahu ya utasa, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokujenga nyumba, madhabahu ya kupotea, madhabahu ya accident, madhabahu, yani kila mmoja hapa kuna madhabahu ya familia yenu unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio muda hapo hapo, yani unachukua nondo unaingia nazo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujamaliza huo mstari.
na tufani
Na tufani.
na mvua ya mawe ya barafu.
Yaani na mvua ya mawe ya barafu. Tutawaona miungu ya Wamisri walipigwa na mvua ya mawe ya barafu ikashuka kwenye mapigo 10 ya ile miungu ya Wamisri. Bwana anaweza kufanya vyote hivi. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa hii ni madhabahu ya Mungu Jehova. Ndio nikasema alama yetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio maandiko tukizungumzia madhabahu uielewe kabisa Mungu wetu yukoje, anaweza kufanya nini kwenye madhabahu. Kwa hiyo nimekurahisishia sasa utakapoenda kuanza sasa kupambana na madhabahu nyingine. Na nilikwambia madhabahu zinaamua hatima zetu. Altars decide our destiny. Madhabahu ya familia yenu usipoitendea itakuamulia. Itakuamulia kutokuolewa, itakuamulia kutokuzaa, itakuamulia kutokujenga nyumba, itakuamulia uishi kwenye maisha fulani, itakuamulia, itakuwekea mpaka. Iko mipaka, madhabahu zinanena mipaka. Yaani unaruhusiwa kuolewa lakini hakuna mtoto. Ni mpaka ule madhabahu inasimamia. Kuna mipaka ambayo imewekwa. Kuna mipaka madhabahu inasimamia uende lakini kidogo. Unapata milioni 1, unapata milioni 2, unapata hasara ya milioni 1.5. Unapata na kupoteza. Ni madhabahu. Mtu kuwa na uvimbe, unafanya operation mara ya kwanza, unatolewa tena baada ya muda tena fibroids. Maana yake kuna madhabahu hiyo unatakiwa uitendee. Achia Mungu wa madhabahu akapambane na hiyo madhabahu. Madhabahu hii inasimama kwa niaba ya sauti ya Mungu. Haonekani yeyote. Nataka nikwambie, kesi yako ya madhabahu ipambane na madhabahu nyingine. Madhabahu, kesi ya madhabahu inapambana na madhabahu ya nani? Ya Bwana. Kesi ya madhabahu haiwezi kupambana na mtumishi yeyote. Lazima ipambane na madhabahu ya nani? Ya Bwana. Wakisimama anaonekana Bwana. Umeona Bwana mwenyewe anaonekana, na nitakuonyesha na nilikuonyesha Jumapili Bwana mwenyewe alipoona watu wake wanaguswa kwenye madhabahu, alitokea kwenye madhabahu ile ya kichawi. Bwana mwenyewe akanena. Kesi ya madhabahu Bwana mwenyewe anatetea. Na ndio maana leo niliwaambia watu kesi za madhabahu zije ziamuliwe leo madhabahu. Vita vipigane kati ya madhabahu na madhabahu. Sisi kazi yetu kutamka maandiko ya Bwana. Bwana mwenyewe anakwenda kushughulika. Haleluya. Yeye ndiyo Bwana wa madhabahu. Yeye ndiyo Mungu wa madhabahu. Haleluya. Shida yako ya madhabahu unaijuaje? Hii ni shida ya madhabahu. Hii ni madhabahu ya familia. Ni watu wote mna undergo process, that process.
Mkifika miaka 50 wote unasikia upande huu unakufa ganzi wote. Miaka 50, ujue hiyo ni kesi ya nini? Ya madhabahu. Mkifika umri fulani watu wote mnafanyia operation ya tezi dume, hiyo ni nini? Ni madhabahu. Ikifika muda fulani watu wote hiyo, yani wewe angalia, mtafute kuanzia babu, mtafute bibi, mtafute. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 1:1. Karibu msomaji.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza.
Ndiyo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Umeona ni kitabu cha nani? Cha ukoo wa Yesu. Kina describe babu wa babu kabla ya Yesu. Kinaitwa kitabu cha ukoo. Kwa hiyo kuna kitabu cha ukoo wa kina Minja, kuna kitabu cha ukoo wa kina Masawe, kuna kitabu cha ukoo cha kina Kayanja, kuna kitabu cha ukoo cha kina Mbilinyi. Kwenye kila ukoo, ukitaka uingizwe kwenye familia, kwenye ukoo fulani, unaandikwa jina na wapo wazee wa ukoo wanakuingiza, unafahamika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye ukoo ambao una maagano mazito, una madhabahu nzito. Madhabahu zile ndio zinatesa sasa bila wewe kujua. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwenye madhabahu ambazo hatujazijua, tumezikuta kwenye ukoo wetu. Umejikuta tena umezaliwa kwetu waga hatuzai, ama kwetu waga tunazaa kwanza nyumbani ndio tunaolewa. Yaani umejikuta na wewe umeikuta. Hiyo ni madhabahu, kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa hiyo hapa ni kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwenye ufalme wa giza kuna kitabu cha ukoo wenu, wazee wanacho. Yale mashetani yanasema hawa kina Nkia lazima wapate pressure na wafe na kisukari, wawe vipofu. Kitabu cha ukoo wa kina Nki kinasema hivi. Kitabu cha ukoo cha kina Mrema kinasema hivi. Kitabu cha ukoo cha kina Minja kinasema hivi. Sasa jiulize, kitabu cha ukoo wenu kinasema nini? Hiki kilikuwa kitabu cha ukoo wa Yesu. Hebu endelea kidogo, mstari umalizie.
Kitabu
1:1, Mathayo 1.
Yes. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Umeona ameanzia kwa nani? Kwa Daudi. Ni vizazi vingapi vilipita mpaka anakuja kutokea Yesu? Karibia 14. Haleluya. Yaani kutokea kwa Daudi, kitabu cha ukoo wa Yesu. Pale wanaanza kusema Yesu mwana wa Daudi, kutokea kwa Daudi. Hebu jaribu kuwaza. Sasa kwa hiyo madhabahu za giza, madhabahu za mizimu, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 na ule mstari wa 7. Hebu tusome hapo. Hapo ndo tujue hawa wafalme wa hao wanaotawala madhabahu ya giza walitokea wapi.
Ufunuo.
Sura ile ya 12 na ule mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
pamoja na malaika zake,
Endelea.
nao hawakushinda,
Nao hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, ambaye ndio shetani sasa, yule mkubwa
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake. Aliondoka na theluthi ya malaika huyu. Ehe.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Mshtaki ametupwa chini nani wana wa Mungu? Hapa hapo subiri. Umeona sasa? Ukisoma pale mbele anasema akapewa uweza, sura ya 13, kufanya vita na wanani? Watakatifu. Kwa hiyo ameshuka na theluthi na mashetani ametua. Kwa hiyo hao sasa shetani akaweka utawala wake. Yeye ni joka, yeye ndio mfalme. Akatuma wengine wenye renki mbalimbali, akatuma wafalme wengine wanatawala bara la Asia, bara la Afrika, kule Australia, wanatawala kwenye mabara saba. Baadaye akaenda mpaka kwenye wilaya yenu. Na ndio maana sasa unawakuta Wachaga wote wana tabia moja, unawakuta Wanyakyusa wote wana tabia moja, Wahaya wote wana tabia moja, Wasukuma yuko wako wafalme wanaotawala. Sasa kutokea pale ndio kuna kategori, kila kabila wanatawala. Hao ndio wakaanza kutoa sasa kama miungu. Lengo la hizi roho ni ibada. Sasa hizi madhabahu za kishetani zilitokea wapi? Ni hawa mashetani waliotupwa wanatafuta ibada. Kama lile wazo ambalo shetani alikuwa nalo mbinguni, aliona wivu kwa Mungu. Bado alipokuja hapa duniani akawa anataka aabudiwe yeye kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende polepole. Sasa kazi zao wanasimamia ukoo. Ukoo huu, wengine ukoo huu wawe tasa, ukoo huu wafe kwa ajali, ukoo huu wawe na pressure, ukoo huu wafilisike, ukoo huu wawe watu wa madeni, ukoo huu wamegawa. Ndio maana tuko hapa, lakini tuna kesi mbalimbali. Hata mimi na kesi yangu, mama naye ana kesi yake, kila mtu ana kesi yake na madhabahu yake. Kwa hiyo mafanikio yako unayoyapata ni kwa jinsi unavyopambana kila siku, siku hadi siku, ndio unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wanataka ibada na saa nyingine wanatoa adhabu. Ndio maana nikakwambia ili uweze kutoka kwenye madhabahu yeyote lazima ukiuke miko. Ukikiuka miko kama hauna Yesu unapata adhabu. Wanasema mwezi wa 12 njoo, wewe hujaenda, hujatubu, unashangaa umepata ajali, mguu umevunjika, unapata adhabu. Unaweza ukapata adhabu yoyote, hata wewe mauti. Umekiuka miko. Lakini ukiwa na Yesu sasa umekiuka miko, madhabahu ya Yesu ndio inakukava sasa. Wakitokea wale mashetani wanataka kuja kuleta ajali, anatokea Yesu pale anasimama. We Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona wewe huwezi kulanika, huwezi kupata magonjwa kwa sababu madhabahu ya Yesu imekukava, imekufunika. Kwa hiyo namna ya kutoka, namna ya kwanza kwenye madhabahu ulizonazo, magonjwa kuyaacha ni kukiuka miko ya ile madhabahu. Ukikiuka miko ya madhabahu ya giza, automatically unakuwa nje. Na ukitaka madhabahu ya Mungu ikulinde, lazima utii miko yake. Madhabahu ya Mungu Yehova na yenyewe na miko yake. Huwezi kuwa vuguvugu, huwezi kuwa huku kwa waganga ukawa na Mungu. Hapana, Bwana anakaa pembeni. Sasa bahati mbaya mganga akatokea na nguvu kuliko yule mganga ulioenda, unabutuliwa. Waganga wanatofautiana, kweli si kweli? Wewe utaenda na kafara ya kuku, mwenzako kule ataenda na kafara ya mbuzi. Kuku ana majini mawili, mbuzi ana majini 10. Nani zaidi? Lakini kwa Yesu anasimama yeye shujaa mwenyewe. Haleluya! Hakuna madhabahu yoyote inayoweza kumpinga. Kwa hiyo nitakuonyesha watu ambao walimwabudu Mungu wa kweli na wakakiuka miko ya ile madhabahu nyingine na Jehova akasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kufanya ni kukiuka miko ya madhabahu ya giza na kufuata miko ya madhabahu ya Mungu Jehova. Uwe safi, fuata neno la Bwana, mtangulize Bwana mbele yako kila kunapoitwa leo, na utashangaa Mungu atasimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Madhabahu hizi zinatushikilia kwa sababu ya vitu viwili vitatu. Wanatumia ushirika muovu. Hebu sema ushirika muovu. Madhabahu hizi za mizimu, madhabahu hizi za familia zinatushikilia, ambazo ndio maana tunaamuliwa, kwa sababu zinapitia kwenye mila na desturi. Mila na nini? Na desturi. Mila ya kwenu wakati wa misiba mnafanyaga mila gani?
Wote mnakatiana vinguo vya marehemu. Wanasema huyu ni wa kwetu. Wote mnanyoa nywele. Na wewe ni kama yule. Baada ya pale unagaiwa nguo za marehemu. Kuna watu mna vitu. Vitu hivi vinaimarisha madhabahu. Wewe unaweza ukaona kama huu ni mkuki, lakini umepewa madhabahu. Unaweza ukaona hiki ni kiti, lakini umepewa madhabahu. Kama hujachoma, hujakileta kanisani kikachomwa, kiko nyumbani. Mimi nakwambia ukweli, huwezi kutoka. Mimi nasema huu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu. Yaani hata ukijipiga hivi, yani unampiga nani sasa? Naomba nikupe mfano mmoja. Mimi 2014 baba yangu mdogo alifariki. Huyu baba yangu alikuwa ni mchungaji. Nisikilize kwa makini, nitakusaidia. Akaniambia, mwanangu, nitafutie vitabu vya madhabahu. Sisi tunasumbuliwa na madhabahu ya familia. Hii madhabahu hii inatutesa sana. Mimi nataka nijitolee niweze kupambana na hii madhabahu. Nikamwambia, unaelewa namna ya kupambana na madhabahu ya familia? Akasema, tunafunikwa na damu ya Yesu bwana. Sisi tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Nisikilize vizuri. Nikamtafutia vitabu nikamtumia. Nilipomtumia vile vitabu, basi akaendelea na shughuli zake. Akawa anaenda anaomba, anaenda pale pale pale, anaenda anavunja, anavunja, anavunja. Lakini alipungukiwa maarifa. Alitakiwa niulize, baba, wewe ni umekuwa una uzoefu, madhabahu ya familia zinavunjwaje? Madhabahu za ukoo zinavunjwaje? Na ndio maana kabla hatujaenda kuzivunja kutoka pale, lazima kwanza uite damu ya Yesu. Damu ya Yesu iachilie, uombe toba mpaka kizazi cha 4. Damu ya Yesu ujitenge, ukate kitovu chako na mama mzazi, kwa sababu kuna connection ya mashetani, kuna connection wanakumonita wewe. Utakapofanikiwa kufanya hivyo sasa, ndio unatakiwa sasa uombe. Na kesi ya madhabahu huwa ni madhabahuni, ili wale wakiona kuna nani ametibua madhabahu yetu huyu, nani ametibua, wakiangalia hivi, mizimu ina nguvu, roho hizi za familia zina nguvu sana, nikwambie. Wakiangalia hivi wamuone Yesu, wakiangalia wamuone nani? Wamuone Yesu. Mimi ukiniambia nije nyumbani kwenu nije nivunje mizimu, siji. Nimekwenda kwenye kiwanja ambacho sio. Nimeenda kwenye kiwanja ambacho sio. Tupigane hapa, pale tukakamilishe ushindi. Pale tukakanyage tu. Yaani pale tukamalizie. Tumalizane hapa kwanza. Kama siku saba, siku saba. Tumalize hapa, tukishuka kule tu tunaimba tu haleluya, haleluya. Tunaangusha Yeriko. Kwanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye madhabahu tu yeyote nyumbani, njoo hapa utakaukia huko. Baba akaanza akaomba, akaomba, akaomba. Alikuwa mzima. Ghafla tu nikashangaa, anasema anasikia koo linauma. Koo linauma, nikamwelekeza kwa daktari mmoja namfahamu, rafiki yangu yuko hospitali rufaa Mbeya. Akaenda pale. Kwenda ikaonekana sio na vivimbe vimbe gani. Sasa siku moja nimeenda kwa rafiki yangu kumtembelea. Wakati tunaenda kwa huyo rafiki yangu mchungaji, akaniambia, mimi mbona naona kama baba yako leo inaniambia baba yako ana vita, tumuombee. Tukaanza kuomba, tunaomba, tunaomba. Siku ya tatu baba kafariki. Sasa tumefika kwenye msiba ule pale. Roho ikaniuma sana kwa sababu huyu ndo alikuwa shujaa kwenye familia. Sasa nikamuuliza Mungu, Mungu wa ajabu. Hey, yaani kuna majibu mengine Bwana ukimuuliza ni hapa hapo. Nimemuuliza Mungu, imekuwaje amefariki akiwa na miaka hii? Umesema hesabu yako ya miaka ni miaka 80. Sasa anakufaje mtumishi wa Mungu? Usiku ule Bwana akanipa mambo matatu. Akasema cha kwanza, hakujitenga na ile mizimu.
Kujitenganisha na kitovu. Nikaanza kupewa lecture pale. Yale mashetani kitovu chake kiko pale, wana monitor kupitia damu kwenye ardhi aliyozaliwa. Anaishughulikiaje mtu aliyemo ndani? Yaani aliyekuwa ndani ya gereza anawezaje kutoka bila kufunguliwa? Anawezaje kupambana mtu? Kwa hiyo alijimwagia petroli alafu akawasha kiberiti. Unanisikia vizuri? Alijimwagia nini? Petroli alafu akawasha kiberiti. Mungu akaniambia tu simple, hakuna kingine chochote. Kwa hiyo ile roho zikamzidi, hamna mtu aliyekuwa anamwombea. Kulikuwa hakuna backup yoyote. Sasa wewe leo unapambana na roho hizo kwa sababu yuko backup, yuko Yesu Kristo kwenye madhabahu yake. Wale huwa wanaangalia huu moto unatokea wapi? Huu moto aliosababisha Mwinjilisti Dasta, basi wataenda kwake. Lakini we are covered altars kwa altars. Vinginevyo ndugu zangu, leo tusingefika hapa. Na kueleza katika watu ambao tumeanza kuwaombea, yani tungekuwa tunapata malipizi yale yote, leo tungekuwepo? Tusingekuwepo. Mungu si dhalimu, nataka nikwambie. Ndio maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kesi ya madhabahu inapambana na madhabahu ya Bwana. Madhabahu ina decide maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaamua maisha yako. Sasa nikuonyeshe, nimesema mmojawapo, ukitaka Mungu aonekane mshindi, kukiuka miko. Ili madhabahu ishindwe, unakiuka miko. Nikuonyeshe watu waliokiuka miko ya madhabahu ya Baali na Mungu Jehova akajitukuza. Haleluya. Hebu tuangalie Daniel sura ya 3
Mstari
kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka 30, tutaenda kidogo kidogo. Kuna kitu cha kujifunza.
kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Ndio. Umeona kwanza huyu mfalme Nebukadneza akafanya kwanza sanamu ya dhahabu, akafanya mungu wa kigeni. Ehe.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Ehe, ndio. Ndio.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha katika uwanda ule, ndio, kwenye madhabahu yake
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Ndio. Akatuma wakuu wa wilaya wote, watu wote wakusanyike pale
ili wahudhurie katika kuizindua ile sanamu
ili waizindue ile sanamu ambayo waiabudu,
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
ambayo Nebukadneza alisimamisha. Kidogo hapo tulia. Nilikwambia madhabahu inaweza ikasimamishwa na kuhani ama na mganga wa kienyeji. Haleluya. Inategemea Mungu yule anamwabudu Mungu gani. Sasa hapa tunaona hii madhabahu, huyu Nebukadneza ameisimamisha sanamu. Ina maana ni shetani, ni sanamu ile amelisimamisha ili waweze kuliabudu. Endelea.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya ile sanamu. Ndiyo.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mstari wa 4.
Endelea. Mstari wa 4.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha,
Ehe. Yaani mbio ikapigwa watu wote waje. Endelea.
mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Ndiyo.
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma,
Ndiyo. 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 Mbadilishe mic.
watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia.
Nitasoma mstari ule wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Tunaanza kuona mashtaka hayo. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira ya ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika hili. Umenisikia mpaka hapo? Nukta watu tumeangalia. Yaani mashtaka yameenda, hawa wanatakiwa waabudu. Mfalme anawaambia msipoabudu nitawatupa kule kwenye shimo. Wakasema bwana, hamna haja. Tukujibu nini? Amri ni ya kwako na kila kitu ni cha nani? Ni cha kwako. Tukujibu nini? Fanya kama uonavyo vema. Sasa tuone. Ndio maana nimekuambia vita ya madhabahu inapigwana na madhabahu yenyewe. Mstari ule wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, na atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajawa ghadhabu na sura yake ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego, kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Maajabu yanaanza kutokea sasa hapo. Mstari wa 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine yakatupwa katika tanuru ile iliyokuwa ikiwaka moto. Mstari wa 22. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Yaani wale waliokuwa wanawatupa, ule moto ulipokuwa mkali ndio ukawalamba. Tuko pamoja? Yaani amri imeenda kwa mfalme, wameamua hawa hawajaitumikia ile, wamegoma, wamekiuka miko ya madhabahu hii. Kamata, tupa kwenye moto, moto ukolezwe mara saba zaidi. Tunaona sasa wale watupaji, moto ulipokuwa mkali, yani walipoanza tu moja, mbili, yani ile ya tatu hawajasema, wao wakawa wameondoka. Tunaendelea sasa, mstari wa 10 na ngapi? Wa 23. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hamkutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme, tulitupa watu wangapi? Watatu. Mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kiingereza anasema is like the son of God. Walitupa watatu, lakini wao wanaona watu wangapi sasa? Wanne. Wamekataa kuitumikia miungu ya Baali. Wamesema sisi tunamwabudu Mungu wa kweli. Kumbe mojawapo Mungu hawezi kukuokoa ni kukataa kuiabudu mizimu yenu na madhabahu zenu. Mungu mwenyewe anasimama. Umeona hapa ametokea mtu wa nne. Pap. Leo hii wewe huwezi kupata kisasi chochote utakaposimama kwa niaba ya familia yako. Uko madhabahuni. Bwana wa madhabahu ndio atakayeonekana. Kama alionekana kwa Shadrach, Meshach na Abednego, akaonekana yeye yuko pale mtu wa nne. Huyo ndo akawa ajabu. Tumetupa watatu, huyu wa nne katoka wapi? Hawajajua aliyemo ndani, yeye ndio Bwana wa moto, yeye ndiye moto ulao. Wamesahau kuona kwamba yeye ndiyo Bwana wa moto. Haleluya! Nataka nikwambie, kesi yako leo itakwenda kumalizwa. Wiki hii ukimwomba Mungu kwa uaminifu na ukafunga, kesi yako inakwenda kuisha. Yuko Bwana wa madhabahu mwenyewe anasimama kwenye madhabahu. Hakuna madhabahu yoyote itakayesimama kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukiwa unaishambulia madhabahu bila kumtanguliza Yesu Kristo, kutanguliza madhabahu ya Bwana, utashambuliwa. Haleluya! Mtangulize Bwana, njoo nyumbani mwa Bwana, hapo utashangaa leo hii vifungo vitafunguka kwa sababu Bwana yuko mbele yako leo. Haleluya! Hayaone yaliyotokea sasa. Tumefika mstari wa ngapi? 26. Tuendelee. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu. Ameishaita sasa, anaita watumishi wa Mungu. Anaita nini? Watumishi wa Mungu aliye juu. Tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Mstari wa 27. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao, juu ya miili yao, wala nywele zao na vichwa vyao havikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aliyemtuma malaika wake. Umeona, ametambua kwamba aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mashetani watasaluti, watasema hakika tumemwona malaika, watasema Mungu wako atukuzwe. Ni kweli unatukanwa, ni kweli kabisa huzai. Nasema utazaa kwenye madhabahu ya Bwana. Nasema utapata ajira kwenye madhabahu ya Bwana. Utavuka mpaka wa familia kwenye madhabahu ya Bwana.
Limitation zote za madhabahu za familia zitakwenda kufutwa na kuangushwa katika jina la Yesu, kwa sababu ni Yesu mwenyewe amesimama kuondoa limitation hizo. Haleluya. Umeona Mungu kwenye madhabahu, Mungu mwenyewe anajipigania. Kesi ya madhabahu yako ni Bwana mwenyewe anajipigania. Haleluya. Leo omba ujuavyo, lalama ujuavyo, utashangaa. Utakuwa huru, utafunguliwa. Kama ni mwanao, nenda tangulia kama mzazi, nenda mtakase, mtoe, omba kwa niaba yake, mtenganishe na ukoo wenu, halafu mwite Yesu. Yesu hajawahi shindwa katika mambo ambayo Mungu anapenda akutane na miungu mingine. Ndio maana kila madhabahu ina wivu wa madhabahu. Madhabahu ya Bwana ina wivu wa Bwana. Ni wivu wa Bwana ukiwaka, analamba miungu yote, analamba madhabahu zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja. Sasa tumwangalie mtu mmoja. Nampenda huyu mtu mmoja. Tutawaangalia watu wawili, mtu mmoja. Hebu twende tumwangalie Gideon. Tusome kwenye kitabu cha Waamuzi kwenye ile sura ile ya 6. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, alafu tutasoma mstari wa 12 mpaka 27. Kitabu cha Waamuzi. Tuangalie huyu Gideon. Alikuwa anaonekana ni shujaa, na Gideon alikuwa ni mpiganaji, lakini yeye hakujijua kama ni shujaa. Wakaonewa, wakaenda kwenye vita, wakapigwa, akawa hawezi. Lakini malaika anamtokea anamwambia, "Hey, Gideon shujaa." Anasema mimi ni shujaa, kama ningekuwa ni shujaa kweli tungepatwa na 1 2 3. Yaani ushujaa wangu uko wapi? Akaambiwa, aha, we ni shujaa, lakini iko madhabahu ya Baali baba yako ndio inakufanya wewe usiwe shujaa. Nenda kaiangushe. Kumbe hata wewe iko madhabahu ndio inakufanya wewe uachike. Iko madhabahu imeshikilia tumbo. Iko madhabahu inakuletea tabia mbaya. Iko madhabahu ya ukoo wenu hapo ulipo imekuamulia. Ukisimama kwa uaminifu mbele za Bwana ukaiangusha, na utashangaa utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6,
Kitabu cha Waamuzi
sura ile ya 6 na ule mstari wa kwanza.
sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Soma mpaka wa 12.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Ngoja nisome ili niende haraka haraka tuokoe. Nitasoma katika jina la Yesu. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Wakawa kwenye mikono ya Wamidiani miaka 7. Mstari wa pili. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, na huyo na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea, na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa ule wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia, walikuwa hawana hesabu yao, waliingia katika hiyo nchi na kuiharibu. Mstari wa 6. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo Mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuifisha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Umeona sasa, tunaanza hapo story nzuri. Anaambiwa Gideoni maneno hayo, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni anajibu. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yuko wapi, yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoe Israeli na kwa mkono wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi. Jamani, hapa hapo nitulie kidogo. Unaona, anaenda kufanya vita ya madhabahu. Bwana amemwambia, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Nenda na kutuma, kwa sababu wewe ni shujaa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Wakati anaambiwa maneno hayo, akaazimu moyoni mwake akasema, basi usiondoke, ngoja niingie wapi? Niingie ndani nikatoe nini? Sadaka. Nikatoe nini? Nirudie hapo, tuanzie mstari wa 17 na wa 18. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Mstari wa 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi, ukafanye hivi. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate ya moto, ukatokota mwambani, ukaiteketeza ile nyama ya mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia sasa, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, nitulie kidogo hapo. Unaona, Gideoni ametokewa na malaika, anaambiwa wewe ni shujaa, nitakuwa pamoja na wewe. Gideoni anasema mimi nakuwaje shujaa Bwana? Kwanza tumesoma habari ya huko, walikuwa ni maskini, Waisraeli wameachwa maskini, majeshi ya Midiani yamechukua mbuzi, yamechukua kondoo, wamekuwa maskini, hawana kitu. Lakini Bwana anamwambia kwea ukaokoe ndugu zako. Gideoni anasema nitaendaje mimi nisipoenda pamoja na mimi? Anamwambia nenda. Gideoni cha kwanza anachoenda kukiamua, anamwambia nisubirie hapa hapa, nataka nione ishara kama utaenda pamoja na mimi. Anaingia ndani, anatwaa mwanambuzi, akachukua ile nyama, akaiandaa na mchuzi, akaipeleka pale. Malaika wa Bwana akanyoosha fimbo yake Ikatokota, ikalambwa, akaondoka akasema, ole wangu, nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiandaa sadaka yako kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako kwenye hili wiki, nataka nikwambie lazima umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umuone Mungu kwa namna ya pekee. Fanya, nenda zaidi. Kama utaguswa kuandaa bahasha yako siku ya Ijumaa ama siku ya Jumapili, fanya hivyo kwa sababu ya kuangusha hiyo madhabahu. Unaona Gideoni majibu yalipatikana, umeona anavyojituma. Amejituma, amesikia Mungu atakuwa pamoja na mimi. Anaamua kutafuta dhabihu, anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu naye, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa za kuni za ile Ashera uliyoikatakata. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali ilibomolewa. Sasa tusikilize kwa bidii. Huyu ni Gideoni, ameenda kuiangusha hii madhabahu ya Baali ya baba yake. Wewe shida ulionayo, uvimbe ulionao, presha ulionayo, kisukari ulichonacho, nyinyi hamuolewi mpaka miaka imeenda tena, mpaka kwa kufight kweli kweli, Na saa nyingine unaweza ukazalia nyumbani. Wengine uchumi kuvuka ni shida. Iko madhabahu unatakiwa uiangushe. Madhabahu ya baba, madhabahu ya familia, madhabahu ya mama. Kuna wengine yani mtego wenu nyinyi upo kwenye kuolewa. Yaani kabla hujaolewa kila ukifanya kitu kinafanikiwa, yani kinaenda, ungekuwa mbali. Ulipoolewa tu tayari mwanamume amekuwa tanzi. Yaani wewe ndio unalisha familia, wewe ndio unalipia ada watoto, wewe ndio kila kitu. Nini? Madhabahu. Lazima leo tutakwenda kuziangusha, na kipimio kizuri, matokeo mazuri ya kuangusha madhabahu ya ile shida ambayo unaipitia kila mwaka, yani unaifesi kila mwaka, yani hii sisi ni ya kwetu. Ni vizuri kutoa sadaka kila wakati kwa ajili ya tendo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu tunapokuwa tunaenda kanisani, baada ya muda fulani Bwana Mungu tena akitukumbusha, tunaongea, tunarudia tena, tunapiga tena, tunapiga. Ukishambulia kwa mwaka mara 6 unakuwa mbali, unaachiliwa. Unashangaa ulikuwa usemeshwi, unaanza kusemeshwa. Unashangaa ulikuwa utungi mimba, zinatunga zitatoka hata ikiwa miezi 6 tayari wewe ni ushindi. Hizo ni dalili tayari. Hizo ni nini? Ni dalili tayari. Baadaye hapo ya mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu lazima uzae, kwa sababu umeiangusha madhabahu. Nimekuonyesha Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuiabudu madhabahu ya giza. Bwana akasimama, watu wakamuona Bwana. Na wewe leo watamuona Bwana, hawatakuona wewe. Haleluya. Watamuona nani? Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wakati huo tujiandaa na wimbo wa kuabudu. Kumbukumbu la Torati sura ya 12, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakao ya miliki, juu ya milima mirefu na juu ya milima na nchi na kila mti wenye majani mabichi. Mstari ule wa tatu, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, Na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Pointi ya kwanza, zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, maashera yao yateketezeni kwa nini? Na sanamu za kuchonga na za miungu zao zikateni kwa jina la Yesu. Amen. Na jina lao lifanyeje? Futilia mbali kabisa. Yaani kama sisi wale kina Minga na wafutilia mbali. Mzimu wote Minga, futilia mbali. Mzimu wote futilia mbali. Na kufuta. Kama ulikuwa hujawahi kufutwa leo na kufuta. Futa mara saba. Bomoa madhabahu mara saba. Tutabomoa kwenye anga madhabahu mara ngapi? Mara saba. Nchi kavu utabomoa mara ngapi? Mara saba. Kwenye maji unabomoa mara ngapi? Mara saba. Unakuja kuzivunja ashera zao zilizoko angani mara ngapi? Kwenye nchi kavu mara ngapi? Baharini mara ngapi? Futa majina yao ya ukoo wenu kwenye anga mara ngapi? Nchi kavu mara ngapi? Baharini mara ngapi? Yaani kila kitu tutakwenda kwa ukamilifu wa namba 7. Kwa pointi hizo, vunjeni madhabahu zao mara 7. Haleluya. Zibomoeni nguzo zao. Kumbe kuna nguzo za madhabahu. Haleluya. Ehe. Maashera yao mara 7. Tunakwenda na hapo kuna kitu kingine hapo hakijawekwa. Kuhani wa madhabahu. Sijui ndio nguzo yenyewe. Kuhani wa hiyo madhabahu. Kama ni bibi yule wa bibi wa bibi Sekigawa mwenyewe ndiye alianzisha ule msingi. Ndio tunavunja sasa kuanzia pale. Haleluya. Kamata yule kabisa wewe na kukamata mara 7, iwe ni angani iwe. Maana hatujui ulifungiwa wapi sasa. Kuna mwingine yani madhabahu yako ilipofungwa tu akapewa samaki. Yo, samaki akaanza kutembea baharini au kwenye mto mpaka leo akapotea. Wakanuiza maneno, alipopotea huyu ndivyo na huyu atakapopotea. Na wewe ndivyo utakapokuwa hayawani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Jumapili nilieleza kisa kimoja, watu wakacheka wakafikiri nimeongea utani. Sikuongea utani. Yona alitumwa na Mungu akakiuka sheria na madhabahu iliyomtuma, akaenda kwingine. Alipofika yule samaki, samaki ilikuwa ni mamlaka ya bahari, mizimu iliyomo baharini. Yaani imeona kabisa wewe umeasi. Yaani ni sasa unaingia mle ndani na mtu akaandaliwa kabisa akakwambia I love you, chukua tu kila kitu. Ukachukua, ukachukua, ukatoka. Kesho ukaenda tena kumbe unatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatumwa huyu samaki, akammeza Yona. Alipomeza Yona, akazama naye mpaka chini kabisa. Akaenda naye amuue Yona. Yona akakumbuka, niko kwenye kuzimu. Niko kwenye kuzimu. Akaanza kuomba toba, akaona mauti imenifika. Akaomba toba, Bwana akasikia toba yake. Akamwamuru yule samaki, nenda akamtapike. Yona akatapikwa. Lakini niliwaambia watu, Yona alitapikwa, alikuwa hana hela. Akatapikwa yeye kama yeye, akaenda kwenye huduma kama yeye. Yesu anataka muujiza, anaona watu wanamuuliza mambo ya kodi, akajua kuna mkuu wa bahari, kuna mzimu huko unatawala baharini, una hela. Nendeni, mtakayemkuta samaki wa kwanza chukueni fedha. Wakaenda pale, samaki wa kwanza tu kutokea. Yaani yule samaki alijua huyu, sijui alijua ni kama Yona alipokuja alokee tu, watu wakatoa hela. Unaweza ukaachiliwa wewe uende, vitu vyako vikawa viko kwenye mzimu. Unaweza ukaachiliwa wewe uolewe, chumba lako likabaki. Unaweza ukaachiliwa wewe ufanye biashara, lakini ukawa umeachiwa madeni. Yaani ukifanya ukifanya ukifika unajenga nyumba inaanguka, msingi unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, enyi kizazi hichi kilichopotoka, mnahitaji ishara. Ishara gani zaidi ya ishara ya Yona? Watu walikuwa, Yesu anaongea kwa mifano, watu hawamuelewi. Akasema mnahitaji ishara. Ishara gani zaidi ya ishara ya Yona? Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku 3.
Mimi nalikaa kwenye moyo wa nchi muda wa siku 3. Mimi ni mkuu kuliko Yona. Maana yake anamaanisha kama Yona alitapikwa kwenye samaki, mimi naweza nikakutoa wewe na mali zako na nyumba zako na kila kitu. Bwana anaweza akakupa. Shangilie Bwana kwa makofi. Kukumalizia, baraka zinaenda vizazi na vizazi. Haleluya. Baraka zinaenda nini? Ehe. Mafanikio hayaendi vizazi na vizazi. Mafanikio unayoyapata leo, ukifa wewe hayatakuwepo, lakini watu kwenye Biblia wanaomba baraka. Haleluya. Kwa hiyo jipange. Nimekuonyesha Mungu wetu ni moto ulao. Mungu ameonyesha ghadhabu zake. Mungu alikuwa anajitutumua kuonyesha mkono wake na uwezo wake. Mungu leo afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Naomba tumwabudu Bwana. Naomba tusimame.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote.